Inwanuha yaqul madarratul ain. Leo hii tutaishi na anwani isemayo madhara ya kijicho. Ni khutba ambayo mwenyewe ninaiita ni darsa kwa wale wanaohitaji darsa. Naam, innana alyawma sanaishu maa akbar al-amrad. Leo insha Allah tutaishi na gonjwa kubwa kabisa kuliko magonjwa yote. Wa maa akhyafi al-amrad, tutaishi na maradhi yaliyojificha, gonjwa lililojificha ambalo watu wengi kwa bahati mbaya hawajapata kuigundua. Wa maa akhwafi al-amrad, tutaishi na gonjwa ambalo ni tishio kuliko magonjwa yote. Maradun la tastati'u ayu mustashfa an takshifa, ni maradhi ambayo hakuna hospitali yoyote ile duniani kote yenye uwezo wa kuigundua. Maradun la yu'rafu bil alat wala bitahlilat wala bilkompyutarat, ni maradhi ambayo hayawezi kuonekanika kwa vipimo vya kihospitali. Ni maradhi ambayo haiwezi kugundulika kwa vyombo vya kihospitali, si kompyuta, sio ultrasound, sio x-ray. Hakuna kipimo chochote kile katika hospitali yoyote ile duniani yenye uwezo wa kugundua na kupima maradhi haya ya kijicho. Ala wa huwa maradul ain wa madaratul ain, nayo ni maradhi ya kijicho na madhara ya kijicho. Naam, alainu taqtul, kijicho kinaua. Walainu tumridh, kijicho kinamfanya mtu awe mgonjwa, kijicho kinaleta ugonjwa. Walainu tuathir, kijicho kina uwezo mkubwa kabisa kumuathiri mtu na kumrudisha nyuma. Alainu tudammir, kijicho kinaweza kumteketeza mtu. Alainu tuhlik, kijicho kinaweza kabisa kumwangamiza mtu. Walainu tusqit, na kijicho kina uwezo wa kumshusha mtu aliyekuwa hata gorofa ya 100. Kijicho inaweza kumporomosha mtu kutoka juu hadi chini. Walainu tuasir al-umur, kijicho wakati mwingine ndio sababu ya mambo ya mtu kuwa magumu. Kutofungukiwa na mambo yako wakati mwingine sababu ni kijicho. Wakadhalika alainu tuflis, kijicho vile vile kinaweza kabisa kumfilisi mtu. Wangapi ambao walikuwa wana pesa zao, wanaishi kwa raha na wanaishi kwa starehe ya hali ya juu, lakini ghafla wanaporomoka. Inawezekana kabisa hakuna sababu iliyomfanya afilisike, aporomoke, afunge maduka yote, ofisi zote, akabaki kuwa mlala hoi. Inawezekana kabisa sababu kuu ikawa ni madhara ya kijicho. Wayati kullu hadha ba'da idhni llahi wa mashiatihi, lakini haya yote hayawezi yakaja, hayawezi yakapatikanika isipokuwa baada ya idhni ya Allah jalla fi'ula. Kijicho hakiwezi kuathiri mpaka kwanza kwa idhni ya Allah jalla fi'ula.
Ikhwata alislami wal iman, alainu maradun la ya'rifuhu al-atibba wala ya'rifuhu al-khubara. Maradhi haya ya kijicho ni maradhi ambayo madaktari hawaijui, special listi mbalimbali hawaijui, mabingwa mbalimbali wa magonjwa mbalimbali yaliyosugu bado wameshindwa kuitambua maradhi, gonjwa linaloitwa gonjwa la kijicho. Bal wala ya'rifu a'radahu wala ilajahu illa tabibun ya'malu fi mustashfa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile hakuna daktari, hakuna bingwa, hakuna mtu yoyote yule mwenye uwezo wa kuijua maradhi ya kijicho isipokuwa daktari ambaye anafanya kazi katika hospitali kuu ya Mtume Muhammad. La yaarifu illa man takharraja min jami'atin kana Muhammadun qaidaha. Hakuna daktari, na nawachallenge madaktari wote duniani mwenye uwezo wa kuijua maradhi ya kijicho, alama zake, dalili zake, viashiria vyake, madhara yake, tiba yake, kipimo chake, isipokuwa daktari aliyosoma katika university ya Mtume Muhammad. Illa tabib takharraja min jami'atin kana Muhammadun za'imaha wa kana Muhammadun mudiraha wa kana Muhammadun muallimaha wa murabbiyaha. Yote haya daktari mwenye uwezo wa kuyajua ni yule ambaye amepitia katika university ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiyo kiongozi wake mkuu, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiyo mkurugenzi mkuu wa chuo hicho, na Mtume Muhammad ndiyo mwalimu mkuu na mlezi mkuu wa chuo hicho. Ndugu zangu Waislamu, leo hii tutaishi na gonjwa ambalo khutba hii itachukua Ijumaa mbili, hii ya leo, na tumombe Allah tufikishe Ijumaa ijayo, ambapo katika Ijumaa ijayo kwa mujibu wa Mtume Muhammad, kwa mujibu wa wanawachuoni waliosoma katika chuo kikuu cha Mtume Muhammad, nitawaletea alama mbalimbali, dalili mbalimbali za kujua nani na nani wana kijicho au wameathiriwa na gonjwa la kijicho, lakini pia tiba yake ni nini. Kuna tiba ya fasta kabisa ya papo kwa papo, lakini kuna tiba ambayo endelevu. Tiba zote hizi biidhnillahi jalla fi ula nitawaeleza Ijumaa ijayo, na moja ya tiba, namna atakapogundulika mtu ambaye amempiga mwenzake kijicho, anavyotakiwa kufanya ili mwenzake apone, aokoe maisha ya Muislamu mwenzake. Nitawaeleza kwa vitendo Ijumaa ijayo biidhnillahi jalla fi ula. Ma maana kalimatul ain? Ama hivi sasa tujue basi nini maana ya neno hili la kijicho. Al-ainu ma'khudhatun min ana ya'inu. Neno hili katika kugawanyika kwake huwa imetokana na amemtazama Kwa jicho baya na anamtazama kwa jicho baya. Idha asabahu biainihi, na hii ina maana kumsibu mtu kwa jicho baya, ndio maana kijicho, kumsibu mtu kwa jicho baya. Wa asluhu min ijabi al-aini bishay, asili na maana halisi ya neno hilo ni mwenye maradhi ya kijicho kuvutiwa na jambo fulani na hatimaye kukisibu kwa jicho lake baya. Thumma tatba'uhu kayfiyatu nafsihi alkhabitha, akisha litamani jambo fulani kwa jicho lake, akisha vutiwa kitu fulani kilichopo kwa mwenzake kwa jicho lake, jambo lile akishalitazama kwa jicho, inafuatwa na kuingiwa ndani ya nafsi yake iliyo chafu. Thumma tasta'inu ala tanfidhi summiha binadhariha ila alma'in, kisha sasa nafsi hiyo ya ndani iliyo chafu kwa gere, kwa choyo, kwa kutamani neema ile aliyoiona kwa mwenzake, baada ya kuitazama kwa jicho baya, kisha likaingia ndani ya nafsi, nafsi ikaumia, nalo inahitaji kama neema ile, nafsi ile inatema sumu iliyo chafu, kisha sumu ile ndiyo inayomsibu mtu kwa kumuumiza. Yaani kiufupi, kwa Kiswahili kifupi tunaweza tukasema kijicho ni sumu chafu inayotoka ndani ya nafsi chafu kwa kutamani na kuitazama neema aliyonayo mtu vibaya, kuitazama vibaya. Hii tunaweza tukasema kwa haraka haraka, hii ndiyo maana halisi ya neno hili la kijicho. Ikhwata lislami wal iman, alainu nawani. Ndugu yangu Muislamu, kumbuka ya kuwa kijicho kipo aina mbili. Kuna ain insiya wa ain jinniya. Kuna kijicho kinachotokana na mwana wa Adam na kuna kijicho kinachotokana na jini. Naam. Wa hal aljinnu yain? Je, jini na yeye anaweza kumpiga mtu kijicho? Wa hal aljinnu hal yumkin an yusiba al-insana biainihi? Je, jini anaweza kumsibu mtu kwa kijicho chake? Wanawachuoni wanasema afadhali kijicho cha mwanadamu kuliko kijicho cha jini. Na hii fima rawahu al-Imam al-Bukhari fi kitab at-Tibb safha 76. Pokea dalili sasa kutoka katika university ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari katika kitabu mlango wa tiba ukurasa wa 76 min hadithi Ummi Salama, hadithi ya Ummu Salama anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam raa jariyatan fi wajhiha sa'afa au safa'a faqala istarqu laha fa inna biha an-nadhara. Moja ya masiku Ummu Salama anatueleza ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuona mwanamke kijakazi, sura yake, uso wake umetokwa na vipere, umetokwa na vidoa, madoa meusi, sura imeharibika kabisa. Kwa kuwa Mtume Muhammad ni daktari wa madaktari, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, Rais wa manabii na mitume, amekwisha fahamu ya kuwa sura ya mama huyu imesibiwa na kijicho, tena kijicho kilichotokana na jini. Akasema haraka kabisa, mtibuni huyu dada yenu, mfanyieni ruqya ya kisheria, yani dua zinazotoka ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad. Kwa nini? Hakika ya majini wamempiga kijicho. Leo hii kuna wanawake maskini ya Mungu, tena Waislamu, nyuso zao zimeharibika. Ghafla anakuwa ana vipere, ghafla anakuwa ana alama fulani usoni. Hospitali zote kaenda, dawa zote katumia, hazisaidii. Hawajui maskini ya Mungu, asilimia kubwa ya kuharibika kwa sura ya mtu inatokana na kijicho kutoka kwa majini, kwani majini mara nyingi wanatamani binadamu kuliko wao kwa wao wanavyotamaniana. Mimi sizungumzii kina mama ambao wameharibu wao wenyewe nyuso zao kwa kujipodoa kwa mkorogo wa Kidar es Salaam na wa Kidubai, ambao wao ndio sababu ya kuharibu nyuso zao, kutafuta uzuri, hatimaye sura inaharibika. Utafikiri mkate wa mofa ulioungua juu ya kala moto. Mimi sizungumzii hawa, mimi nazungumzia wale ambao nyuso zao zinatokwa. Unaweza kutokwa na majipu bila sababu, jipu lile likisha pasuka inaacha madoa meusi usoni. Mtume anasema mara nyingi ni kijicho kilichotoka kwa majini. Hii ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walaqad rawa al-Imam at-Tirmidhi fi sahihihi min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ من عين الجان والإنسان. Na imekuja hadithi sahihi kabisa katika Jami'u Tirmidhi, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kijicho cha binadamu na majini. Al-ainu tanqasimu ila qismaini au thalatha. Kijicho, ndugu zangu, kwa mujibu wa wanawachuoni kinagawanyika sehemu mbili au tatu. Aina ya kwanza, ainun isabatuha sari'atun wa qatila. Kuna kijicho ambacho kinaua, na insha Allah nitawasomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyo sahihi kabisa inayosema ya kuwa baada ya qadari ya Allah, asilimia kubwa kabisa ya umma wangu watakufa kwa kijicho. Naam. Kwa hivyo aina ya kwanza ya kijicho ni kijicho ambacho hakina kumsalia Mtume, ni tit for tat, kinaua papo kwa papo na kinamsibu mtu haraka kabisa. Kijicho cha aina hiyo ni vigumu sana kutibika mpaka baada ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama aina ya pili, ainun isabatuha laysat qatila. Kuna kijicho cha aina ya pili, baada ya mtu kukipata kijicho kilichokuwa kibaya kutoka kwa nafsi iliyo chafu kabisa, kijicho hicho hakiui, bali kumsibu mtu kwa namna mbalimbali, kuumwa kwingi hakuishi, uchovu mwilini, biashara kudorora, mambo mbalimbali kusimama, Moja ya alama ya kujua kwamba wewe una kijicho, wakati mwingine nyumbani kwako unaweza kushangaa msafara wa sisimizi walikotokea huwajui. Ndani huna asali, huna sukari guru, huna sukari ya kawaida, huna sukari ya Mtibwa, huna sukari ya wapi, huna pipi. Kawaida ya sisimizi hufata vitu vitamu, ndani huna kitu kitamu. Washangaa sisimizi mamilioni walikotoka hujui. Wanawachuoni wanasema hii ni moja katika alama ya kujua nyumba yako ina kijicho sana, na haraka kabisa tafuta tiba iliyo sahihi, dua zilizopo ndani ya Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama aina ya tatu ya kijicho, au kama walivyosema baadhi ya wanawachuoni, kijicho kimegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kijicho kinachotokana na mtu asiyekuwa na roho mbaya. Lazima ufahamu ya kuwa si kila mwenye kijicho ana roho mbaya. Kuna tofauti baina ya hasidi na mwenye kijicho. Kila hasidi ana kijicho na si kila mwenye kijicho ni hasidi. Kwa hiyo aina ya kwanza ya kijicho ni kijicho kilichotokana na mtu ambaye si hasidi, hana husda, hana roho mbaya, lakini ana roho ya kutamani sana vitu. Hata akiona chakula kinaliwa sehemu, udenda unaweza kumtoka. Yaani kama ana choyo au roho fulani ya kutamani kila kitu. Na kama mtu kama huyo ukimgundua, kwa usalama wako, sheria inakwambia mpakulie chakula yeye kabla ya wewe. Vinginevyo unaweza ukapata maradhi ambayo hayawezi kutibika kupitia kwa hospitali yoyote. Watu wengi wanaumia matumbo baada ya kujikuta kumaliza kunywa juice au aina fulani ya kinywaji au kula chakula fulani. Hakujua wakati anakula kuna mtu ana kijicho amekitamani mno chakula kile, lakini anashindwa kusema naomba kula na wewe. Hatimaye anampiga mwenzake kijicho, na yule akitoka hapo ni kutapika na kuhara kwenda mbele, chakula chote anakitoa. Anaweza akasema hiki chakula kililala nini? Hiki chakula kina sumu nini? Inawezekana wakati mwingine chakula kililala, chakula kina bakteria, chakula labda kina tatizo fulani, lakini si mara zote. Mara nyingine chakula hakina tatizo, bali katika hoteli aliyokuwa akila chakula kuna mtu mwenye kijicho alikitamani chakula kile, yeye hakujua, na ndiyo ikawa sababu ya yeye kuumia. Aina ya pili ya kijicho, ainun hasida, kijicho kinachotokana na mtu hasidi, mtu mwenye husda. Na kijicho cha tatu, wa ainun qatila, kijicho kinachoua hapo kwa hapo. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ismahu li alana an uthbita lakum wujud alaini من الكتاب والسنة، من كتاب ربنا ومن سنة حبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام، لأنه ربما هناك من لا يصدق هذا ويقول إن هذه خرافات وخزعبلات. Hivi sasa ninaomba muwe pamoja nami nikupeni dalili ya uwepo wa kijicho kutoka katika Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani huenda wakatokea wachache katika Waislamu watakaokataa uwepo wa maradhi ya kijicho. Huenda mtu akasema haya mambo ni ya kizushi, hii ni bid'a tu, hamna kitu kama hicho. Umeumwa bana, nenda hospitali.
Hatukatai watu wakiumwa nendeni hospitali, ila tunasema hospitali usipogundulika tatizo lako, vyombo vyote vinaonyesha huna tatizo, daktari mwenyewe anashangaa, rudi kwa daktari aliyemaliza chuo kikuu cha Mtume Muhammad, akuhoji naye, akupime naye kwa vipimo vya Mtume Muhammad, ajue nini tatizo lako, naye akwambie kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, tatizo lako ni hili na dawa yako ni hii. Kwa hivyo, ili asije akatokea mtu akasema hivi vitu ni vya kiganga tu, huu ni ushirikina, hivi vitu havipo. Mimi nataka nikupeni baadhi ya dalili kutoka katika Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazothibitisha uwepo wa maradhi haya ya kijicho, maradhi ambayo yanaweza hata kumuua mtu, kumfanya chochote kile, lakini baada ya idhni ya Allah jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, pokea hadithi ya kwanza kabisa ya mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayothibitisha uwepo na ukweli wa maradhi ya kijicho. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake, ni hadithi nambari 3508, hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ista'idhu billahi min al-aini. E jamani, daiman wa abadan jikingeni kwa Allah kutokana na kijicho. Fa innal aina haqqun, kwani hakika ya kijicho ni haki, kipo na kinamdhuru mtu na kinaweza kumdhuru mtu na kumsibu mtu. Hii ni hadithi ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hii inasema ista'idhu billahi minal aini, jikingeni kwa Allah kutokana na kijicho. Riwaya nyingine inasema fata'awadhu billahi minal aini fa innal aina haqqun, jikingeni kwa Allah kutokana na kijicho, kwani hakika kijicho ni haki, kipo na kinaweza kumdhuru mtu. Ama hadithi ya pili, hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake ni hadithi nambari 203, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala al-ainu haqqun, kijicho kipo na ni haki na kinaweza kumuathiri na kumdhuru na kumsibu mtu. Hii ni hadithi ya pili. Ama hadithi ya tatu ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim na al-Imamu Ahmad, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala al-ainu haqqun, kijicho ni haki, walau kana shay'un sabaqa al-qadara lasabaqatuhu al-ainu, na lau kama kuna jambo linaweza kuitangulia qadari ya Allah, kijicho basi ingeliweza kuitangulia qadari ya Allah, lakini kwa kuwa qadari ya Allah hakuna chenye uwezo wa kukitangulia, qadari imekwisha tangulia. Lakini kuthibitisha kwamba kijicho kipo na kama kuna kitu kinaweza kukitangulia qadari ya Allah, kijicho kingelifanya hivyo.
Kisha Mtume akaendelea akasema, wa idha stughsiltum faghtasilu, na mkiombwa kunawa au kuoga kwa ajili ya kumtibu uliyempiga kijicho, basi fanyeni hivyo. Ndugu zangu Waislamu, mwanzoni mwa khutba yangu nilikwambieni ya kuwa maradhi ya kijicho dawa yake ni simple sana, na kila Muislamu pengine sura hizi za kutibu kijicho na kujikinga na kijicho na husda, takriban hizi sura wengi wetu tunazijua na tumezihifadhi. Nilikwambieni ya kuwa dawa ya kijicho, tiba ya kijicho ni aina mbili. Aina ya kwanza ni papo kwa papo, ikiwa aliyekupiga kijicho anafahamika. Inshu iko hivi, ikiwa aliyekupiga kijicho hajulikani na weye hukumjua, hapa ndipo utakapopata taabu kiasi fulani, ikiwa hautokimbilia Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akishafahamika aliyekupiga kijicho ni nani, kipi kinatakiwa kifanyike ili uweze kupona. Ukimfahamu, uwezekano wa kupona siku ile ile, dakika zile zile, uwezekano kama huo upo. Lakini kivipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah katika saa hii, ndani ya siku hii tukufu ya Ijumaa, ndani ya nyumba yake hii tukufu, ndani ya khutba hii tukufu iliyoanzishwa na Mtume Muhammad, namwomba Allah sote umma wa Muhammad atukinge na vitimbi ya wenye vitimbi, atukinge na vituko ya wenye vituko, atukinge na jicho baya la mahasidi, na atukinge na jicho baya la wenye vijicho, atukinge na shari za wachawi, atukinge na kila aina ya shari, na atupe ulinzi wa kutosha kabisa kutoka kwake. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa aliyekusibu kwa kijicho amefahamika, zoezi litakuwa ni dogo mno na ni jepesi mno, na kuna mambo yanatakiwa yafanyike kwa Muislamu ambaye hana imani kamili, kwa Muislamu ambaye hana ilmu ya kutosha, haijui vizuri Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad, hafahamu hadithi za Mtume Muhammad. Ukionyeshwa namna anavyotakiwa afanye aliyekupiga kijicho, mtu anaweza akasema haya ni mambo ya kishirikina, lakini haya ni mafundisho Ya yule bingwa aliyetumwa kuja kuutokomeza ushirikina, naye ni Mtume Muhammad. Na ndio maana Mtume kasema, wa idha stughsiltum faghtasilu, mkishamfahamu mtu aliyekupigeni kijicho afuatwe haraka, aaswe, apewe nasaha, anasihiwe, aambiwe ya kuwa umemdhuru mwenzako kwa kijicho. Hivyo basi tunaomba uoshe baadhi ya viungo vyako, maji yatakayotoka katika kuosha kwa viungo hivyo ndiyo yatumike, aogeshwe, amwagiwe yule uliompiga kijicho. Ndio maana nikasema kwa asiyejua anaweza akakufuru akapinga hadithi ya Mtume Muhammad. Ijumaa ijayo tukimaliza khutba, nitawaomba mbaki nyote, tutatoka nje ya msikiti biidhnillah, tutakuonyesheni Mtume alivyoagiza mtu ambaye ana kijicho amempiga mwenzake kijicho, mkamgundua, msimwache hapo hapo, mumshike na mumlazimishe aoshe baadhi ya viungo vyake. Wakati anaosha baadhi ya viungo, yale maji aliyooshea muyakinge yasije yakadondoka chini, kisha maji yale ndiyo yatumike namna maalumu ya kumwagia yule aliyepigwa kijicho. Na hadithi sahihu gani, kwa nambari gani, kitabu gani, nitawaambia Ijumaa ijayo biidhnillahi jalla fiula. Kwa hivyo usije ukaenda mbali ukaona kwamba haingii akilini. Dini si akili, dini ni dalili. Kama ulivyosema Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, lau kama dini ingelikuwa ni ya kutumia akili, basi lakana mashu al-khuffaini fi al-asfali wa laysa fi al-a'la, au ala al-asfali wa laysa ala al-a'la, au kama jaa. Hofu mbili. Wakati huo kulikuwa na viatu vinaitwa hofu. Wakati wakivaa hofu mbili, unachukua udhu unavaa hofu mbili. Kipindi cha baridi, udhu ukitenguka, unaosha viungo vyote. Ukifika sehemu ya kuosha miguu, Mtume alikuwa anasema msioshe nyayo lote, kwa sababu katika baridi nyayo zinaathirika haraka kuliko hata viungo vingine. Angalia ukiwa katika eneo la baridi, umekaa katika AC, mikono yako na nyayo zako zinashika baridi haraka kuliko viungo vingine. Sasa Mtume akasema kwa kutaka kuokoa maisha ya masahaba, asiwalazimisha wakatumia maji ya baridi katika kipindi cha baridi, akawaondolea kuosha baadhi ya viungo wakati wa kuchukua wudhu. Akawaambia juu ya viatu vyako ulivyovaa hofu mbili, au juu ya soksi yako ndio upake bila kuvua kile kiatu au ile hofu mbili. Sasa kiakili, kama ni akili, kama kufuta inatakiwa ufute chini ambako ndipo unapokanyaga. Lakini Mtume akusema futeni chini, kasema futeni juu. Dini yetu ni maelekezo kutoka kwa Allah na Mtume Muhammad. Hata kama maelekezo hayo yamepingana na akili yako finyu, akili yako ni finyu, haiwezi ikaizidi akili yako ukubwa kitabu cha Allah na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna watu wana maradhi ya vijicho, wanajijua kwamba mimi nina kijicho, na kuna watu hawajijui kama wao wana kijicho. Sasa mtu ambaye ana kijicho na anajua ana kijicho, alafu alikwepo katika eneo husika na kakupiga yeye, na yeye anajua kwamba mwenzangu nimekwisha mpiga yule, hata mkimuuliza mara mia hawezi kukubali. Mimi nitakupeni mifano ndugu zangu kwamba haya mambo yapo, haya mambo yapo kabisa. Kuna matukio binafsi mwenyewe nimeshawahi kuyashuhudia na yamenikuta, yanayothibitisha ukweli wa Allah, ukweli wa Mtume Muhammad, yani uwepo wa kijicho, na jicho la mtu likitamani kitu, kile kitu kinaweza kikaathirika mara mia. Mtu mwenye kijicho kaona simu yako akakipenda sana, Akaipenda sana simu yako, alafu kijicho kikapiga simu. Waweza kushangaa simu yako kama ni touch screen inaganda, haifanyi kazi tena. Waweza kushangaa simu inaweza kupasuka. Waweza kushangaa simu haikamati tena network, ni mpya, peleka kwa mafundi unavyotaka. Kuna mtu ana kijicho, uwezo wa kumiliki simu kama hiyo hakuwa nayo, kashindwa kusema ndugu yangu naiomba hii simu, au ameshindwa kumkinga mwenzake. Mwenye kijicho ameagizwa amkinge muislamu mwenzake kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad. Amkinge vipi? Haya yote ni Ijumaa ijayo insha Allahu taala. Niliwahi kuwa na saa, nililetewa saa ya mkononi, japo si mpenzi wa saa. Hizi saa ambazo inaweza kubadilisha hata station za TV za kizamani zile, siku hizi naona hazitumiki. Ni saa nzuri, aliyeniletea ameniambia amenunua $200 kutoka Saudia miaka mitatu minne mitano iliyopita. Na ni kweli kwamba una seti TV hii touch, mtu anaangalia tu, unafanya mkono wako hivi pap, unaibadilisha station, hawajui nani kabadilisha. Niliwahi kukaa na mtu nilikuwa nikisikia kwamba ana maradhi ya kijicho, na si kila mwenye kijicho ana roho mbaya. Mwenye kijicho wakati mwingine anaweza kujipiga kijicho yeye mwenyewe, akajiangalia kwenye kioo, sema da, bana siku hizi bana nimenenepa, mashallah, shavu dodo. Akaanza kuugua yeye mwenyewe, kajipiga mwenyewe. Ndio maana nikasema vijicho viko aina mbili, kijicho cha kawaida na kijicho cha hasidi. Cha hasidi ndio kibaya sana. Shekhe alinikuta ile saa. Sasa mimi sikujua, japo nimesikia, sikutaka kuamini. Hii saa inaonekana nzuri sana, ikoje? Nikamwambia hii saa nabadilisha hivi, nabadilisha hivi. Ndugu zangu, ninaachana naye, nafika nyumbani, hauwezi kuamini, saa nimeifunga mwenyewe, sijui aliyefungua ni nani, inadondoka, kioo kinapasuka pale pale. Waarabu wanasema fil mal wa mush fil hal, afadhali kijicho cha mtu kipige mali yako, mali iteketee, gari yako ipinduke, lakini isikudhuru kwenye nafsi yake. Nafsi ni bora zaidi kuliko mali. Kuna matukio binafsi ninayo na nimepata kuyasikia kwa watu ninaowaamini. Moja ya masiku nilikwenda hospitali moja katikati ya jiji kwenda kumzuru mgonjwa magharibi. Sikupata muda kwenda ile time inayotakikana, nikaenda magharibi na kuwaomba wenye hospitali waniruhusu, mimi ni shekhe, nataka kumfanyia dua mgonjwa huyu ndugu yetu katika Uislamu. Chumba kile kukawa taa hakuna, nashangaa hospitali kubwa kama hii taa imeungua. Akaambia shekhe, huwezi kuamini, amekuja mtu fulani kunizuru. Katika kunizuru akawa nasikia joto, anasema ina maana joto yote inasababishwa na kitaa hiki. Hakumaliza tu taa pa imepasuka. Haya mambo yapo ndugu zangu Waislamu, wala usije ukasema haya mambo ya kishirikina, mambo ya kisu. Hapana, mimi na wewe tu hatukusoma vizuri Uislamu wetu. Haya mambo yapo, wazee wetu wanatuhadithia miaka ile nchini Yemen, mkoa wa Hadharamut. Nafahamu nchi za Kiarabu kuna milima, majabali. Katika kuendeleza nchi na kutaka kuweka barabara za kisasa hivi na vile, wazungu wamepewa, yani wameingia mkataba, kontrakta ni wazungu watengeneze barabara. Majabali yale ya Kiarabu yanashindikana kuvunjika kwa chombo chochote kile, magreda manini yameshindikana. Wazungu wenyewe wanataka kuvunja mkataba. Baadhi ya watu wa serikali wakawaambia, ni habari si hadithi ya fisi na sungura, habari sahihi tumehadithiwa na wazee wetu tunaowaamini. Wakawa wanaumiza kichwa, nchi haitoendelea, hatutokuwa na barabara nyingi, barabara pana, barabara zinazoitwa highway, kwa sababu milima kila kona, majabali yanakataa kuvunjika, tunafanyaje? Mtu mmoja akasema, bana, kijijini kwetu kuna babu ni hatari, anaweza akaporomosha mlima wote. Wakamwendea babu bedui miaka 120 na msuri tu anatembea. Babu, kuna moja mbili tatu, tusaidie.
Akasema naweza, lakini jambo langu si la kukusudia kwamba nije kwa maksudi nikufanyia kijicho changu inatokana na mshangao. Yani mkinifanyia surprise kitu mmekuja nacho kikubwa, wazungu wamejisemea wow, ikitokea nakupiga hapo hapo na mimi ile wow inakuwa wow kweli kweli. Akasema tufanyeje? Akasema ipambeni, ipambeni jabali, ichoreni bendera ya Yemen, nyekundu, nyeupe, rangi rangi hivi, punda miria, ikipendeza naweza nikastuka. Jabali chumba cha bwana harusi, alafu mtaona kikapambwa. Mzee kufika kusema wallahi siamini kama hapa tuko Yemen, utafikiri tuko London, ilipasuka iliporomoka yenyewe. Wazungu waliondoka sema hawa wachawi wanaweza katuua sisi. Kumbe ni kijicho kipo na kinaathiri. Nina mifano mingi ambayo nimepata kuhadithiwa, nimepata kumzuru mtu aliyedhuriwa na kijicho, akatuomba msaada tumwelekeze asome nini na nini. Nitawaeleza mengi Ijumaa ijayo, ila leo naomba nikamilishe khutba yangu kwa hadithi hii. Alimamu Ahmad amepokea hadithi katika musnad yake, hadithi nambari 15550, na Alimamu Malik amepokea katika Almuwatta kwa hadithi nambari 1811 an Abi Umama ibn Sahal ibn Hunayf anna abahu haddathahu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kharaja wasaru ma'ahu nahwa Makkah. Sahaba huyu Abu Umama anahadithia siku moja Mtume alitoka kuelekea maeneo ya Makka na wao wakamfuata. Hatta idha kanu bisha'bi al-Khuzzar min al-Juhfa, walipofika katika eneo linaloitwa al-Khuzzar min maeneo ya Juhfa, sahaba huyu Sahal akaona kama bwawa la maji, akamwomba Mtume ruhusa aoge. Katika kuoga mara nyingi nguo ya juu utaiondoa, unaweza ukabakisha labda pensi au msuri, nguo nyingine kubwa ya chini. Mtume akamwambia oga, kwa sababu wametoka na Mtume. Mtume ana mambo yake binafsi, wakaamua kumsindikiza kwa sababu masahaba walikuwa hawako tayari kumwacha Mtume hata sekunde moja. Sasa wakati anakoga, kuna sahaba anaitwa Amir ibn Rabia, ndugu wa Adi ibn Ka'b, ana kijicho, hajijui kama ana kijicho. Sasa mwenzake Sahal ibn Hunayf alivyovua shati au nguo ya juu, kifua chake mashaallah kikawa hakina dosari, amevutiwa na ile rangi yake ya kifua. Anasema sijawahi kuona ngozi nzuri nyororo kama huyu, yani utadhani kama ngozi kama ya bibi harusi. Yani hata leo inaweza kutokea mwanaume wa kawaida akatamani rangi ya mwanaume mwenzake, sio kwa nia mbaya, kwamba mashallah kijana mzuri, yani ni handsome mwenyewe anasema, na yeye kajisemea kama hivyo kwamba mashallah huyu mzuri. Sabora angesema mashallah. Sahaba yule hakumaliza, ndugu zangu, kuoga, tahamaki, anaanguka ndani ya bwawa, anapoteza fahamu masaa kadhaa, hajitambui. Kila wakimwamsha wakimfanya imeshindikana. Faatau bihi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakamleta kwa Mtume hali ya kuwa amepoteza fahamu, hali yake ni mbaya sana, anatokwa na povu, anatokwa na nini. Uswahilini ungesema ameoga kwenye maji machafu, pengine amegongwa na perege, kagongwa labda na nge, kumbe kagongwa na kijicho cha mwenzake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtazama, kwa sababu ni mwalimu, akasema wakati anaoga ni nani aliyemsifia kwa uzuri wake? Wakasema ya Rasulullah, kuna mtu mnayemtuhumu, hal tattahimuna fihi min ahad, kuna mtu mnayemtuhumu kamsema vizuri? Wakamwambia naam, Amir ibn Rabia ndio aliyemtazama akamsifia, akasema 1 2 3 juu ya mwenzake kwa nia njema.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akaghadhibika, akasema muiteni haraka huyo Amir aje, ndiye daktari wa huyu, hawezi kuamka kwa sindano zozote, kwa dripu, kwa lolote lile. Wa kumwamsha leo baada ya Allah ni huyu Amir aliyempiga kijicho. Amir akaletwa. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Sanarifuha fi lkhutbati alqadimati insha Allah. Haya na mengine mengi Allah akitujalia tutayajua katika Ijumaa ijayo insha Allah taala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina, ruddana ila al-islam raddan jamila, waruddana ila al-Qur'ani was-sunnati raddan jamila. Allahumma ihdina wahdi bina, Allahumma arhamna fa anta bina rahimu, wala tu'adhibna fa anta alayna qadiru, والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل النفاق والمنافقين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إننا نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.